Bado Chadema ina kazi ngumu kwelikweli kuweza kuwaondoa wabunge 19. Spika wa Bunge Tulia Ackson amesema anasubiri uamuzi wa mahakama kuhusu wabunge 19 wa viti maalum waliofukuzwa wanachama na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Dr. Tulia amesema hayo leo Jumatatu Mei 16 mwaka 2022 wakati akitoa maelezo ya wabunge hao ambao walivuliwa wanachama na Chadema. Katika maelezo yake, Dr. Tulia amesema kuwa amepata taarifa kutoka kwa wabunge hao kuwa tayari wameshafungua kesi Mahakama Kuu ya kupinga mwenendo wa kuvuliwa wanachama. Bunge haliwezi kuingilia mchakato huo mpaka Mahakama Kuu itakapotoa uamuzi. Ninalazimika kuto kutangaza kuwa nafasi ya viti maalum 19 vya Chadema viko wazi mpaka pale mahakama itakapokamilisha kazi yake ya kutoa uamuzi. Ameyasema hayo Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson. Spika amekiri kupokea barua ya pande mbili ikiwemo ya Chadema ambayo walimtaarifu kuhusu kuwafukuza wanachama wa bunge hao 19 wa viti maalum. Nyingine ni barua ya wabunge hao ambayo inaeleza kuwa wamefungua kesi mahakamani kupinga kitendo hicho kwa madai ya kufukuzwa kwao hakukuwa na msingi na kuna vitu havikuwa sawa. Kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, chombo pekee chenye kutoa haki ni mahakama, na hivyo kwa kuwa hawa wamekwenda mahakamani kupinga kufukuzwa kwao, jambo hili linatakiwa kuachwa kwanza hadi hapo mahakama itakaposema vinginevyo, amesema Dr. Tulia, huku wabunge wakiwa wanapiga makofi kwa nguvu kutoka pande zote. Spika alitangaza kuwa kuanzia leo anafunga mjadala wa kuzungumza jambo la wabunge hao kutoka kwa mtu yeyote, na kwamba kama kuna mtu anataka kujua kuhusu wabunge wao, msemaji pekee atakuwa ni yeye Spika. Wakati spika akitoa kauli hiyo, kati ya wabunge 19 wanaotajwa walikuwepo 10 ambao baadhi yao mapema walishapewa maswali ya kuuliza, mmoja akiuliza swali la msingi, lakini watatu akiuliza maswali ya nyongeza. Alhamisi iliyopita kikao cha juu cha maamuzi kuhusu masuala ya kinidhamu kutupilia mbali rufaa ya wabunge hao kupinga uamuzi wa kamati kuu ya chama hicho kuwafukuza wanachama Novemba 27 mwaka 2020. Kikao hicho cha Baraza Kuu Chadema kilifanyika Mlimani City jijini Dar es Salaam. Wajumbe waliopiga kura nyingi za kubariki kuwafukuza kwao. Hata hivyo, baada ya uamuzi huo, licha ya kutarajiwa na wanachama wengi wa Chadema, haukutarajiwa na wabunge hao. Na Halima Mdee, kiongozi wa wabunge hao na aliyekuwa mwenyekiti wa BAWACHA, alisema kilichofanyika pale ni uhuni wa kiwango cha hatari, hata Mbowe mwenyewe anajua. Nini maoni yako? Unadhani wabunge hao watakuja kutolewa kweli bungeni au ni mapicha picha tunayoendelea kuyaona? Dondosha maoni yako kwenye comment section.